Ya stima hapa Kiambu County. Tumejenga, nimepitia hapa nikaona shule ya teknolojia ambayo tunajenga hapa Mirera, si namna hiyo? Na tunajenga hiyo ili vijana wa hapa Githunguri wapate shule mahali wanaweza kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine. Na college hiyo tunajenga hapo, tumejenga kule Kikuyu, tumejenga ingine Lari, tumejenga ingine Limuru, tumejenga ingine Ruiru, tumejenga hapa Gatundu North na tumejenga ingine Gatundu South, kwa sababu tunataka vijana wote wa Kiambu County wapate mahali pa kusomea ufundi na teknolojia. Tumekubaliana? Sasa watu wa kwa Michael, si mnajua tunaunda hiyo serikali ingine mwaka ujao? Si mnajua tunaunda hiyo serikali ingine mwaka ujao? Mimi nauliza nyinyi, sawa sawa, nimeona Kang'ethe bas MCA. Mimi nataka tukubaliane, hiyo serikali tunaunda ya mwaka ujao, mimi nataka niwahakikishie na niwaambie, hiyo serikali ya mwaka ujao kazi ndio itaendelea. Boss, hiyo tunaelewana? Tunasema hiyo serikali ya mwaka ujao, boss, hiyo loudspeaker yako hapa haifanyi nani? Sawa sawa, tunaelewana watu wa kwa Michael? Hiyo serikali ya mwaka ujao, mi nauliza nyinyi, si muko tayari tuunde hiyo serikali ya mwaka ujao? Muko tayari? Muko tayari? Mimi ninasema hivi, vile nilimwambia rafiki yangu rais siku ya Mashujaa ya kwamba ile kazi kidogo imebaki kwa Big Four, mimi nitahakikisha tumechanganya na hii bottom up ndio tuweze kutimiza yale malengo tulikuwa nayo na ahadi tuliwapatia watu wa Kenya. Pale kwa Big Four, sawa sawa, pale kwa Big Four, sawa sawa, pale kwa Big Four tulikuwa tumepanga ya kwamba priority number one ni kuhakikisha kwamba hawa vijana wa Kenya ambao hawana kazi, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, kwanza tuwatafutie kazi. Tunaelewana? Kwanza tuwatafutie nini? Na ya pili, tunasema hivi, hawa wafanyibiashara wote wadogo wadogo hawa wanasumbuliwa na jua, wanasumbuliwa na mvua, wanahangaishwa na askari, wanasumbuliwa na mashylock, wengine wamekopa pesa Fuliza, wamewekwa kwa CRB. Hawa wote kwanza tuweke hazina maalum ya micro, small and medium enterprise, waweze kupata pesa ya serikali ya kuinua biashara yao. Tunaelewana? Tunaelewana? Na tunasema jambo la tatu, lazima tuweke pesa vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa bottom up. Tunasema tunaweka pesa kwa kilimo, tusaidie wakulima ili mkulima apate bei ya sawa kwa maziwa yake, kwa kahawa, kwa chai, kwa yale mazao mengine yote, na tuondoe mabroka na tuondoe macartel ili mkulima apate bei ya sawa kwa mazao yake, na vile vile Tukifukuza mabroka na kuondoa makatel, pia wale wananunua sokoni watapata chakula kwa bei nafuu. Tunaelewana watu wa kwa Michael? Tunaelewana? So muko tayari tuunde hiyo serikali mwaka ujao? Mimi nataka munihakikishie, nataka munihakikishie ya kwamba kitendawili haitaanza. Kitendawili itaanza. So tunakubaliana kazi itaendelea, ni kazi itaendelea. Kitendawili haitaanza na rege haitaanza, kazi ndio itaendelea. Hapo ndio mimi niko. Mwisho, watu wa kwa Michael, mi nataka niwaulize, nataka niwaulize watu wa kwa Michael. Sasa nyinyi, mimi niwaulize, si Uhuru Kenyatta anatoka hapa Kiambu? Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta kiti ya rais, Bwana Kitendawili alisimama na yeye? Ule watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine wa Cerelac hawa walisimama na yeye? Si mimi nilisimama na Uhuru Kenyatta jameni, mpaka akakuwa rais? Ama ni aje? Tuko pamoja? Sasa mi nauliza nyinyi, yani kuna watu wako na madharau mingi, yani wanatuambia ati sisi tuliosimama na Uhuru tukaunda serikali 2013, tukajenga barabara Kenya, mpaka na hii ya kwa Michael tukajenga, tukajenga reli, tukaunganisha stima, tukajenga Technical Training College, hata yenu iko hapa. Tukaunda serikali tena 2017. Yaani wanatuambia ati kwetu sisi wote watu milioni 8 ati imekosekana mtu ya kuwa rais, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze. Ah, my friend, hapana, hapana. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Ah, watu wawache mchezo bwana. Ati sisi tumeishiwa na akili, ati hatuna mpango, mpaka mtu anaenda kukodeshwa, na hata si mtu ya maana, ati mtu ya kitendawili akuja atuongoze sisi? Hapana, hapana, hapana. No, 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 no. Hiyo ni madharau makubwa sana. Ama aje kwa Michael? Ama ni aje? Si sisi tumejipanga? Ama si tumejipanga? Si chama ni UDA? Si mambo ni Hustler Nation? Si mpango ni bottom up? Si tumejipanga? Wangapi wanakubali tumejipanga? Tumejipanga, tumejipanga. Ai. Hapa niko na viongozi wengi, lakini bado tuko na mkutano mwingine kule Kirigiti. Niko hapa na muungwana anaitwa Mheshimiwa Kago wa Lydia ambaye ni mtu wenu wa hapa. Salimiana mheshimiwa. Haya. Asante. Haya, haya. Hawa wengine nitawa introduce. Hawa wengine nitawa introduce. Huyu anaitwa Wakili Thiong'o, pigeni makofi. Huyu mwingine anaitwa Jango Wainaina, Anaomba kiti ya gavana. Tuko na baba yao ako area.